Sielewi, yani ninakuwa sikuelewi. Yaani niletee chakula kwanza nishaanza kuongea ongea.
Tayari nishaandaa, usijali.
Na nishaandaa. Niletee chakula. Muda wote unaomba, unaomba.
Sijali, nishakuandalia mume wangu, usijali, chakula hiki hapa. Unaendeleaje lakini?
Mbona huli chakula?
Samahani kama nipo kwenye maombi.
Hayo hayo hayo. Hivi mwanamke huwa una akili kwenye akili zako kuna kitu?
Namtafuta Bwana, si unajua tena
Yaani mimi nitakuleta chakula ambacho wewe hukili.
chakula wote jioni baba, naomba unisamehe.
Naomba ondoka, umeshaondoa ladha ya chakula.
Usiondoke baba, naomba ule kwanza ndio ubaki ndio uondoke.
Naona unatafuta kuondoka. Hii nyumba inaanza kushinda.
Hapana, jioni chakula wote, usijali.
Utaondoka muda si mrefu.
Nisamehe. Mungu wangu, naomba unisaidie. Hii imekuwa kikwazo sana kwangu. Hamjambo? Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Mhm.
Yaani mama, yaani kila siku nasikia makelele tu mnagombana baba, shida kwani ni nini?
Kwani si mnajua baba yenu hajaokoka, hataki nisali, hataki nifanye maombi, yani kwake nakuwa iko anakereka. Hapa nimekataa kula chakula ndio maana ameondoka kwa kususa.
Yaani na wewe mama umezidi, kila siku tu wewe wapiga magoti kuomba, mara wasoma Biblia. Umezidi mama na wewe.
Oya oya oya, kila siku kuombaomba nini wewe bi mkubwa wewe? Unazingua babu. Ah.
Watoto wangu ni kwamba muelewe, lakini mkimtafuta Mungu,
Oya wewe nisikize nikwambie bi mkubwa, alafu mambo mengine sisi tunaibishwa na nini? Yaani mzuka.
tumaini langu liko kwa Bwana.
Oya mzuka bi mkubwa, unachelewa hata kuomba, unaombaomba kila siku utapiga na kiatu mimi wewe.
Mungu naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Mbona familia yangu imekuwa kikwazo sana kwangu. Mungu naomba unisaidie. Kila siku ninaomba, lakini nakutumainia wewe Bwana, naamini utatenda.
Hodi. Hodi jamani, Mama Yusufu.
Karibu mtumishi wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Unanichukia sana, ndio maombi ya siku ngapi? 45 au 21?
Nipo kwenye maombi mtumishi. Kwa
Basi mpaka wewe naye huishiwi jamani.
napitia wakati mgumu mama.
Wakati gani ndio hauishiwi tu?
Naomba unikumbuke kwenye maombi.
Maombi.
Sina tuna majaribu kwa mimi naamini Mungu atanitendea.
Lakini Mama Yusufu, wewe ni mbishi sana. Yule mumeo ni mwanaume wa duniani. Wewe hata ukimwacha Mungu atakupa mwanaume mwingine wa kanisani. Unamng'ang'ania Baba Yusufu mlevi. Mwanaume hakufai kwa kweli, dada kaburi penyewe ndo hapo. Jamani, utaomba mpaka lini jamani? Wana wa Israeli wenyewe ndugu yangu walikuja kutengeneza sanamu akaiabudu kwa muda mfupi tu pale, Musa ameondoka. Wewe ndo unajifanya kumsubiri Baba Yusufu. Baba Yusufu umemuumba wewe? Jamani, mimi unajua na wanasheria wangu, mawakili wasomi, naweza nikakusaidia kesi yako ikaenda haraka sana Baba Yusufu, mkaachana na ukapata mwanaume mwingine aliyeokoka. Kwa hiyo take notes my dear. Kama utataka sawa, usipotaka tunasali ndio, lakini jiongeze. Baba Yusufu hakufai. Una uhakika uliomba? Ungeomba Mungu angekupa mwanaume mlevi. Haya,
Okay, nashukuru, lakini mimi tumaini langu lipo kwa Bwana. Naamini siku moja nitamuona mtoto.
haya, barikiwe, lakini ila usifunge sana, kuna asili siku hizi.
Aya, asante.
Sawa.
Aya. Mungu, naamini unajua yote ambayo unapitia, lakini mimi sikati tamaa kwa sababu naamini unaniona. Na neno lako Bwana limesema kwamba wewe utanitokea yakini kama asubuhi, na naamini ya kwamba utaninyeshea kama mvua, ile mvua ya vuli inyweshayo nchi. Hapa kwa sababu nimeomba sana, nadhani nitamshirikisha mtumishi wa Mungu anisaidie, vinginevyo nakata tamaa. Asante baba. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, nimekuja kwako, kuna mapito makubwa magumu sana ambayo napitia katika familia yangu.
Pole sana,
Yaani mume wangu napata shida, watoto, mume wote wana shida.
pole
Naomba unisaidie mtumishi wa Mungu.
pole sana Mama Yusufu, lakini si unaomba.
Ndiyo,
Endelea kumuomba Bwana, endelea kumuomba Bwana Mama Yusufu, endelea.
sawa.
Halo. Askofu ameshafika. Mungu wangu, nakuja sasa hivi kwenye kikao. Nakuja sasa hivi. Ngoja nichukue hapo taxi, nakuja sasa hivi. Na yaani hapa nina emergency naenda kwenye kikao. Mungu akubariki. Wewe endelea kumuomba Mungu, endelea kumuomba.
Sawa baba. Sawa. Kwa kweli mtumishi wa Mungu ana nia ya kunisaidia, lakini ana mambo mengi. Naona yuko busy na ratiba, inabidi nisimame na Mungu wangu. Ngoja nimtafute Mungu zaidi na zaidi. Naamini Mungu atanionekania katika familia. Kama alimsaidia Hana, kama alimsaidia Hana mpaka akapata mtoto kwa muda mrefu ambao hakuwa hajapata. Na mimi naamini nitafanyika kuwa shuhuda kwa watu wengine. Familia yangu itamjua Yesu. Habari baba.
Habari yako?
Salama. Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Samahani, nilikuwa naomba ruhusa. Naomba niende kwenye mkesha baadaye, kuna mkesha kanisani shule.
Ruhusa. Ruhusa.
Ndio.
Ruhusa. Wewe ni mke usiku unaenda wapi?
Ndio.
Usiku saa 3 saa 4 usiku unaenda wapi usiku?
Sikeshi mpaka asubuhi, tunaishia kwenye saa 7 tu, lakini usalama kwa maana tunatoka katika mwenyewe.
Hivi unaweza kukumbuka majuzi yale nilikwambia unatafuta nini? Unaenda kutafuta humu ndani. Majuzi nilikwambia unaenda kutafuta humu ndani nini? Kuondoka. Au naona sasa hivi unaanza kunipanda kichwani. Naona unataka kunipanda kichwani.
Hamna mume wangu, ndio maana nimekuomba ruhusa, sijaondoka mwenyewe.
Sikiliza. Nisikize vizuri kwa makini. Wewe si unaenda mkesha?
Ndio, nilikuwa naomba.
Kwa naona hii nyumba tuiachie, mwachie mwenyewe. Sijui ni mwenyewe ni nani. Maana mwanamke ndio anatakiwa akae nyumbani. Unataka kuondoka kanisani. Unaenda usiku usiku. Hapo unapoondoka hapa nyumbani hakutoshi. Sasa sikia, mimi naenda kwenye mkesha na mimi naujua mimi. Kaa na nyumba yako. Una adabu. Metakefu ni mkubwa wewe.
Mungu naomba unisaidie. Hili jaribu naamini Mungu atanisaidia. Yesu naomba unisaidie Jehova. Naomba umuokoe mume wangu Bwana. Aweze kujua wewe. Natamani tutumikie mimi pamoja na familia yangu Yesu. Naomba ugeuze moyo wake Bwana Yesu Kristo. Umpe roho ya nyama Bwana Yesu akapate kukuamini wewe.
Baba, vipi wewe, mbona wapiga kelele ueleweki?
Naomba umuokoe leo Bwana Yesu aweze kuamini.
Ai, nataka kufa. Hebu nipeleke nini? Nipeleke nini?
Haya haya, poa. Oya bi mkubwa, bi mkubwa.
Niteni mama yenu, niteni mama yenu.
Bi mkubwa, mbona anaumwa?
Vipi mume wangu? Hebu naomba niombee, niombee, naomba tumbo la leo ndio.
Shida. Leo nakataa Yesu, ngoja nikuombee. Ngoja nikuombee, ngoja nikuombee.
Naomba uniombee haraka haraka.
Bwana Yesu, naomba umsaidie mume wangu, naomba mponye kwa jina la Yesu Kristo. Kama amekuwa na hali na mimi au utamfufua pia, naomba ukafufua Lazaro, naomba ukafufue afya yake kwa upya kwa jina la Yesu Kristo. Naomba mponye Mungu akapate kuamini kwamba wewe ni Mungu na Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwamba Mungu unatenda. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
I say kweli wewe una Mungu.
Umeendelea?
Mke wangu una Mungu, una Mungu. Yaani naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Amina. Wow.
Vyote niliyokufanyia.
Umepona. Asante Yesu.
Yaani mpaka leo naomba unisamehe vyote nilivyokufanyia, vyote nisamehe vyote.
Shukuru Yesu, umepona.
I say nakuombea nimepona. Yaani sijui ni kwa nini ilitokea tu ghafla.
Wow, sasa kwa nini Bwana Yesu ametenda?
Sana.
Je, uko tayari kumpokea huyu Yesu?
Niko tayari, nimeshakubali.
Wow. Watoto wangu, je, na nyinyi mko tayari kumpokea Bwana Yesu? Niambie mke wangu.
Bi mkubwa wewe.
Yes.
Bi mkubwa, mimi nilikuwa muuni, unajua nilikuwa sielewi. Ila bwana bi mkubwa, mimi kuanzia leo naanza uhuni.
Umeona?
Yaani wewe
Wow, jina la Bwana litukuzwe. Familia yako na uko tayari kuokoka? Au wewe bado?
mimi nakufa leo mimi na mambo mzuri.
Wow, asante.
Ndiyo mama, japokuwa nilisema vibaya siku ile, ila leo mimi naamua kuokoka kumpokea Bwana Yesu.
Sifa na utukufu kwa Mungu. Okay, basi kwa sababu nimekubali kuokoka na nimeshaongoza sala ya toba, naomba tukamwone mchungaji wangu kule kanisani ndio mtoa shuhuda, si ndio? Mko tayari? Twende. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Ya, huyu ndio mume wangu na hii ni familia yangu. Wote wamekubali kumpokea Bwana Yesu. Nimefanya sala ya toba, ndio hivyo wamekuja hapa kanisani.
Haleluya, haleluya. Kanisa, mpigie Yesu makofi. Haleluya. Mama Yusufu amekuja na wageni.
Amen.
Mama Yusufu amekuja na wageni. Haleluya.
Amen.
Hebu nipe ushuhuda.
Yaani mchungaji, sisi nakumbuka nilikuja kuomba msaada wa maombi, lakini naona ulikuwa na ratiba ulikuwa umebana kidogo, umeona.
Ndio.
Nikasema kuja mimi nikazane na ombi, nitamtafuta Bwana mpaka nimuone. Na Mungu amenionekania.
Haleluya. Haleluya.
Mume wangu ameokoka na mtoto wangu, wote walikuwa waoni, lakini sasa hivi wamekubali kuja kanisani na wameokoka.
Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Kila mwanamke anatakiwa kuwa kama Mama Yusufu.
Amen.
Mama Yusufu aling'ang'ana na Bwana. Mama Yusufu aling'ang'ana na Mungu na watoto wake wameokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, Mama Yusufu, Bwana asifiwe.
Amina mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nimekuja ibada ya pili, nilikuwa ibada ya kwanza.
Baada ya kwanza nimetoka kushuhudia hivyo.
Mbona Baba Yusufu? Baba Yusufu.
Ya, ameokoka, amekubali kuokoka na mtoto wangu wote wale ndio hawa hapa.
Vipi? Hapa ni dada. Naona umekuja na wenzako.
Mtumishi.
Hapa ndo tunasali wenzako. Na umemwenzaje huyu ndugu yangu? Maana alikuwa
Maombi, si nikwambia maombi ndio kila kitu mtumishi. Zile njia za mkate zile hazifai kabisa. Nimemtafuta Bwana mpaka nimemwona. Simuona hadi sasa hivi nimenenepa.
Kwani mfuko ule hujaendelea nao?
Nilienda nao, lakini baada ya Mungu kujibu maombi sasa hivi ni muda wa kusherehekea, naendelea kumshukuru Mungu hata